Elezea mahakama majina yako kamili.
Majina yangu ni Ranger Michael Wabukala. Nafanya kazi na Kenya Wildlife Service. Namba yangu ya kazi ni 13329. Niko Lake Nakuru National Park, currently on suspension.
Currently on suspension.
Yes sir.
Uliweza kuajiriwa Kenya Wildlife Service lini?
Tarehe 3 Disemba 2024.
Na ukakuwa deployed Lake Nakuru National Park?
Said you employed on?
Tarehe 3 Disemba 2024.
I request that you stand up, please.
Alafu pia weza kuongeza sauti.
Yes sir.
Na ukakuwa deployed Lake Nakuru National Park lini?
Date 19 December 2024.
Umeeleza mahakama kwamba uko currently on suspension. Ni kwa nini uko suspension?
Kwa sababu ya hii kesi ambayo iko kotini na mfanyikazi yeyote ambaye ni wa serikali na ako na any criminal case kotini, inatakiwa amalize hiyo kesi ndio aweze kurejea kazini.
Okay. Na kwa ujumla umekuwa na Kenya Wildlife Service kwa muda upi kufikia sasa?
Mwaka moja.
Tarehe 18 Januari 2025 ulikuwa kazini?
Yeah, nilikuwa kazini.
Unakumbuka matukio ya hiyo siku?
Nakumbuka.
Elezea mahakama nini kilitukia.
On date 18 January 2025 tulianza na kazi yetu ya kawaida, morning patrol, kule ndani ya park around saa 1. Tukiwa kwa hiyo kazi tuliweza kupigiwa simu na in charge yetu wa base ambaye ni Gordon, akatuambia kitu saa 4 hapo tutaweza kukujiwa na afande Wachira.
Pole pole, koti iweze kunakili.
Around
Said you are called by?
Gordon Lwal,
Gordon Orwell ni nani?
In charge wetu wa base, akatuambia around saa 4 tungeweza kukujiwa na afande Wachira ili tuende kazi kule Vietnam. So after tumemaliza patrol tulirudi base, na hiyo around saa 4 tulikujiwa na afande Wachira akiwa na driviwa na driver Chemirmir.
Hiyo base yenye unasema iko wapi?
Iko ndani ya park.
Iko ndani ya park.
Yes sir. So alikuja akatuchukua mimi, Evans Kimayo, Isaac Ochieng, Alexander Lorogoi and then in charge wetu ambaye ni Gordon Lwal.
Okay. Alikuja akawachukua kitu.
The names of those who were picked?
Evans Kimayo, Alexander Lorogoi, Isaac Ochieng, Gordon Lwal na mimi.
Nani aliweza kuwachukua?
Afande Wachira akiwa na driver Chemirmir.
Baada ya nyinyi kuchukuliwa?
Baada ya kuchukuliwa tuliweza kutoka kuelekea Vietnam na ilikuwa joint operation, so tuliweza kupitia kwa block hapo tukaweza kuchukua
Mliweza kupitia wapi?
kwa block ingine ili tuweze kuchukua officers wengine twende nao kazi. Walikuwa two, alikuwa Yegon na Monio.
Yegon na Munio.
Yes sir.
Kisha baada ya kuwachukua?
Baada ya kutuchukua pia tuliweza kwenda kwa block ingine tukachukua mmoja pia ambaye alikuwa ni Kibaki.
Kwa hivyo mlikuwa kwa ujumla wangapi kwenye gari la Chemirmir?
Tulikuwa 10.
Mlikuwa 10.
Yes sir.
Kisha baada ya nyinyi kuchukuliwa, nini kikatokea?
Baada ya sisi kuchukuliwa, on our way to Vietnam tulifika area ya sewage hapo pale kwa culvert, tukakuta rangers wawili,
Unakumbuka majina?
yeah, Kipyegon na Brian Kiprop. Well,
Say two Rangers.
Kipyegon and Brian Kiprop.
Kipyegon and
Brian Kiprop.
Kiprono.
Kiprop.
Kiprop.
Yes sir.
Mliwakuta wapi?
Sewage kwa culvert hapo
Okay, hii culvert iko wapi?
iko ndani ya park.
Iko ndani ya park.
Yes sir. So walikuwa wameweza kuspot suspect ambaye alikuwa anaingia ndani ya park.
Kisha nini kikatokea?
So driver aliweza kumwona na akaelekea huko ili tuweze driver Chemirmir aliweza kumwona yule suspect na akaelekea hiyo side ambayo suspect alikuwa ili tuweze kumarrest.
Driver yupi?
But before tuweze kufikia suspect kulikuwa na trench hapo, so gari haingeweza kuvuka hapo. Askari wawili, Isaac Ochieng and Alexander Lorogoi, waliweza kuruka ili waweze kwenda kuarrest suspect. Then
Say two Elijah.
Isaac Ochieng and Alexander Lorogoi.
Kisha baada ya Alex na Ochieng kushuka, nini kikatokea?
Baada ya Alexander na Alex kushuka, mimi na Evans Kimayo pia tuliweza kushuka kwa sababu Isaac Ochieng na Alexander Lorogoi venye walishuka hawakuwa na bunduki, so ikabidi mimi na Evans Kimayo tuweze kushuka ili twende kuwasaidia kuarrest na pia kuwapatia security.
Kwa hivyo nyinyi mliposhuka, shughuli yenu ilikuwa ipi na tayari suspect alikuwa ashashikwa?
Shughuli yetu ilikuwa kwenda kupatiana security kwa hao officers wawili na yule suspect pia.
Okay. Kwa hivyo wewe ulishuka na afisa yupi?
Nilishuka na Evans Kimayo.
Evans Kimayo.
Yes sir.
Wewe uliweza kuona huyu suspect
Yeah, niliweza kumwona.
alikuwa kwa hali gani?
Alikuwa kwa hali ya kawaida tu ya mtu ambaye ako sawa. Yes sir.
Na hapo mahali mliweza ku arrest huyu suspect ilikuwa wapi?
Ilikuwa hapo kwa sewage area tu hapo.
Sewage area.
Yes sir.
Kutoka hapo mlipo arrest suspect hadi kwenye fence line ama kwenye community ni umbali upi?
It was around 200 meters.
It was around 200 meters.
Yes sir.
Ilikuwa kama saa ngapi hivi?
Ilikuwa around saa 5.
Around saa 5.
Yes sir.
Huyu suspect unaweza kumbuka alikuwa anafanana kivipi?
Yeah, nakumbuka.
Elezea mahakama.
Alikuwa amevaa nguo chafu chafu ya black na ni mtu mrefu.
Nguo chafu chafu za black na ni mtu mrefu.
Yes sir.
Hii shughuli ya nyinyi kushuka kufuata suspect na kumshika ilichukua kwa ujumla muda upi?
Ilichukua around 3 minutes.
Around 3 minutes.
Yes sir.
Kwa ujumla mlikuwa wangapi pale ambapo mliweza kuarrest huyu suspect?
Pale ambapo tuliweza kuarrest suspect ilikuwa Mimi, Isaac Ochieng, Alexander Lorogui, Evans Kimayo, yule suspect. Alafu venye driver aliweza kuja hivyo mahali ambapo kuna njia ili aweze kutuchukua, so tulikuwa 6.
Okay. Kulikuwa na mtu yote mwingine?
Hapana, hakukuwa na mtu mwingine.
Aha. Baada ya kuweza kushika huyu suspect, mlimwelekeza mahali ama nini kilitukia?
Baada ya arrest kuwa, baada ya huyo suspect kuweza kushikwa, aliweza kufanyiwa search na officers wawili ambayo ni Isaac Ochieng na Alexander Lorogui. And then kwa hiyo search alikuwa na gunia. Alikuwa na gunia peke yake.
Okay. Na unaweza elezea mahakama ni kwa nini huyu suspect alikuwa arrested?
Yeah, anaweza.
Ni kwa nini?
Illegal entry into the park.
Unajuaje aliingia kwenye park illegally?
Kwa sababu wakati aliweza kufanyiwa search, hatukuweza kumpata na kitu chochote ama kibali cha kuonyesha alikuwa anaweza kuingia kwa park, na pia mtu yoyote ambaye anaingia ndani ya park haruhusiwi kutembea kwa miguu.
Okay. Kisha baada ya kuarrest suspect nini kikatokea?
Driver aliweza kwenda kuzunguka mahali ambapo kuna njia na aliweza kufika hapo, tukaweza kuescort suspect hadi kwa gari.
Mlimuescort kwa njia ipi?
Alikuwa like Isaac Ochieng alikuwa kando yake and then Alexander Lorogui akakuwa kando yake, so suspect akakuwa katikati and then mimi nilikuwa mbele, Evans Kimayo akakuwa nyuma.
Baada ya kumuescort,
Tuliweza kupanda gari na tukarudi.
Gari ya nani?
Gari ya driver Chemirmir.
Gari ya driver Chemirmir.
Yeah.
Unaweza kumbuka hii gari ya Chemirmir vile ilikuwa inafanana?
Yeah, naweza kumbuka.
Elezea mahakama.
Ni cruiser ambayo ni back to back seat and then nyuma iko na hema.
Nyuma iko na hema.
Yes sir.
Ukisema back to back seat unamaanisha nini?
Kiti moja imeface kando, ingine pia imeface hiyo kando, hiyo side ingine.
Okay. Huyu suspect aliweza kuingia aje kwenye gari la Chemirmir?
Aliweza kupanda.
Kisha baada ya kuabiri kulikuwa na madereva, kulikuwa na afisa wengine kwa hiyo gari ya Chemirmir?
Hapana, ilikuwa ni sisi tu ambao tuliescort na kuarrest suspect na huyo suspect.
Okay. Kisha baada ya kuabiri gari
tuliweza kurudi hadi pale culvert, pale ambapo wale officers wengine walikuwa, na vile tuliweza kufika na pia gari ya driver Sudi pia ikaweza kuwa inafika hiyo masaa.
Unajuaje hiyo ilikuwa gari ya Sudi?
Kwa sababu venye tuliweza kufika hapo, Sudi aliweza kushuka akakuja akatusalimia, kisha akarejea kwa gari yake.
Okay. Na hayo magari ya Chemirmir na ya Sudi yalikuwa yameekezwa kwa njia ipi?
Zilikuwa zina face side moja, gari ya Chemirmir ilikuwa mbele and then ya Sudi ilikuwa nyuma.
Kutoka hapo culvert hadi pale ambapo mliweza kumshika huyu suspect ni umbali upi?
It was around 300 meters.
Around 300 meters.
Yes sir.
Nini kikatokea pale culvert?
So after Sudi ametusalimia akarudi kwa gari yake. Afande Wachira aliweza kuambia suspect aweze kushuka ili aweze kuenda kwa gari ya Sudi, kwa sababu Sudi alikuwa amekuja na officers wengine ambao ilikuwa twende nao operation Vietnam.
Huyo suspect aliweza kushuka?
Yeah, aliweza kushuka.
Ulimuona akishuka?
Yeah, nilimuona akishuka.
Uliweza kumuona akielekea kwenye gari la Sudi?
Yeah, niliona akielekea lakini sikuona akipanda kwa gari ya Sudi.
Kwa nini haungeweza kuona akipanda gari la Sudi?
Kwa sababu hiyo cruiser ambayo tulikuwa nayo ilikuwa na hema nyuma, so haungeweza kuona nyuma.
Nini kikaendelea baada ya suspect kushuka?
So baada ya suspect ameshuka, kulikuwa na a short brief hapo about hiyo operation ambayo tunaenda pale Vietnam. And then after hiyo brief, watu ambao walikuwa hapo chini ya hao officers walipanda gari ya Chemirmir, kisha tukaelekea Vietnam.
Kisha mkaelekea Vietnam.
Yes sir.
Mlichukua muda upi, kama muda upi hivi pale culvert?
Kama around 3 minutes.
Around 3 minutes.
Yes sir.
Baada ya briefing nini kikatokea?
Baada ya briefing tuliweza kuelekea Vietnam, though hatukuweza kufika Vietnam kwenyewe. Tuliweza kushukia pale Cattle Dip area ambayo iko ndani ya park. Tukaweza kujoiniwa pia na officers wengine wa hiyo area.
Walikuwa kama officers wangapi?
Kama 5 hivi.
Kama 5. Unaweza wakumbuka kwa majina?
Hapana.
Kisha?
Kisha venye tulishuka na tukajoiniwa na officers, tuliweza kutembea hadi Vietnam.
Hii Vietnam iko wapi?
Iko ndani ya park.
Iko ndani ya park.
Yes sir.
Nini kikaendelea pale Vietnam?
Pale Vietnam kulikuwa na watu ambao wanavua na tuliweza kufanikiwa kushika 9 suspects hapo.
Mliweza kufanikiwa kushika 9 suspects.
Yeah. And then saba waliweza kubebwa na boat. And then wawili ambao walishikwa kwa ground tuliweza kupanda nao gari ya Chemirmir na tukaelekea pale Old Main Gate.
Hawa wa boat walikuwa walielekea wapi?
Pia wa boat walienda Old Main Gate.
Walienda wapi?
Old Main Gate.
Old Main Gate.
Yeah.
Wewe ulihusika kwa arrest yoyote pale Vietnam?
Hapana.
Shughuli yako hapo ilikuwa ipi?
Shughuli yangu hiyo siku ilikuwa security.
Ilikuwa security.
Yeah.
Hii Old Main Gate iko wapi?
Old Main Gate iko within the park.
Iko within the park.
Yes sir.
Mkiwa pale Old Main Gate?
Tukiwa pale Old Main Gate, kwa sababu officers walikuwa wengi. So driver Chemirmir aliweza kuenda trip mbili.
Trip mbili kutoka wapi hadi wapi?
Trip mbili kutoka Vietnam hadi Old Main Gate.
Wewe ulikuwa kwa trip ya ngapi?
Trip ya kwanza. So nikiwa kwa trip ya kwanza tuliweza kufika na wale suspects wawili ambao tulikuwa tumewashika.
Kwa hivyo hao suspects wawili walikuwa kwa trip ya kwanza?
Ya, walikuwa kwa trip ya kwanza.
Okay.
So tulifika hapo Old Main Gate. Pia wale ambao walibebwa na boat walikuwa pale Old Main Gate. And then driver Chemirmir akarudia officers wengine ambao walikuwa wamebaki huko
Wamebaki wapi huko?
ule Vietnam. Sisi tukiwa tunachunga hao ambao wako hapo Old Main Gate.
Mlikuwa mnawachunga kwa njia ipi?
Walikuwa wamesimama, tulikuwa tumeweka kitu kama circle like tumewacover, nao walikuwa katikati yetu.
Hao walikuwa katikati yenu.
Yes sir.
Kisha baada ya kuwaleta pale Old Main Gate, nini kikatokea?
After tumefika na tukaweza kuwacover hao suspects, driver aliweza kurudia wale officers and then akarudi na wao hadi pale Old Main Gate pia.
Aliwarudia wapi?
Vietnam.
Vietnam.
Yeah. So after wamefika, suspects waliweza kupanda gari ya Chemirmir and then tukawapeleka hadi pale ofisi za investigation.
Hawa suspect walikuwa wamefungwa kwa njia yoyote?
Hapana, hawakuwa wamefungwa.
Wewe ulihusika kwa kuwapeleka pale district ama investigation office?
Yeah. Yeah, niliweza kuhusika kwa trip ya kwanza kwa sababu officers pia walikuwa wengi, so bado pia ilikuwa trip mbili. Ya kwanza mimi nilikuwa pia na wale suspects tukienda district and then driver akaweza kurudia hawa officers wengine hao.
Okay.
Yeah.
So mkiwa pale district, wewe ulihusika kwa njia ipi? Ama pale investigation office, wewe ulihusika kwa njia ipi?
Security tu bado.
Security.
Yeah.
Ni nini huwa kinafanyika mara mingi pale investigation office baada ya kupeleka suspects?
Processing of the suspects ndio ili waweze kupelekwa police station.
Okay.
Yeah.
Ulihusika kwa njia yote kwa kuprocess hao suspects?
Hapana.
Yako ilikuwa tu kuwafikisha kwenye investigation office.
Yes sir.
Hao suspects walikuwa processed?
Yeah, walikuwa processed.
Kwa ujumla walikuwa suspects wangapi?
Walikuwa 9.
Baada ya hao suspects kuwa processed, nini kikatendeka?
Ilikuwa around jioni. Tukaweza kuwachukua tukawapeleka pale Bondeni police station.
Wewe ulihusika kwa njia yoyote kupeleka hao suspect Bondeni Police Station?
Yes sir.
Nini kikatokea pale Bondeni Police Station?
Waliweza kuwa booked and then shughuli yangu ya hiyo siku ikaweza kuishia hapo.
Suspects wangapi walikuwa booked?
9 suspects.
9 suspects.
Yeah.
Kwa hivyo shughuli yako ya hiyo siku iliisha pale ambapo mlipresent suspect Bondeni.
Yes sir.
Ukienda pale Bondeni Police Station, mlienda na maafisa wagani wa KWS? Unaweza wakumbuka?
Kadhaa naweza, lakini jina zao siwezi kumbuka.
Okay.
Yeah.
Unafahamu ni kwa nini uko mbele ya mahakama hii siku ya leo?
Yeah, nafahamu.
Kwa nini uko mbele ya mahakama?
Kwa sababu ya kupotea kwa mtu ambaye anaitwa Brian Odhiambo.
Kupotea kwa mtu ambaye anaitwa Brian Odhiambo.
Yes sir.
Wewe unajua huyu Brian Odhiambo?
Hapana, simjui.
Ushawahi kutana na Brian Odhiambo kabla tarehe 18 Januari 2025?
Hapana.
Huyu suspect ambaye mli arrest tarehe 18 Januari 2025 sio Brian Odhiambo?
Sio Brian Odhiambo.
Unajuaje sio Brian Odhiambo?
Kwa sababu yule suspect ambaye tulimuarrest na Brian Odhiambo hawafanani.
Mbona unasema hawafanani?
Kwa sababu kwa muda nimeweza kuona picha za Brian Odhiambo zikiwa mitandaoni kwa muda mrefu, so nikiangalia picha ya Brian Odhiambo na yule ambaye tulimshika sio Brian Odhiambo.
Rudia, rudia, sijakusikia hapo.
Nasema picha za Brian Odhiambo zimekuwa kwa mitandao kwa muda mrefu sasa, na nikiweza kuona hizo picha na yule suspect ambaye tulimshika kule sewage hawafanani.
Hawafanani.
Yes sir.
Brian Odhiambo akiletwa mbele ya mahakama hii saizi utaweza kumtambua?
Yeah, nitaweza kumtambua.
Kwa nini utaweza kumtambua?
Kwa sababu nimekuwa nikiona picha zake kwa muda mrefu sasa. Yeah, mtandaoni.
Kabla ushtakiwe na kosa la abduction mbele ya hii mahakama, uliweza kuhusishwa kwa uchunguzi yoyote
Yeah.
Na DCI ama na polisi?
Yeah, niliweza kuhusishwa.
Unaweza elezea mahakama ni lini?
On date 22nd January 2025 nilianza na kazi zangu kama kawaida hadi pale jioni ambapo niliweza kuitwa kwa ofisi za DCI ili kuenda kurecord statement.
Uliweza kufika kwenye ofisi za DCI?
Yeah, niliweza kufika.
Nani aliyekurecord, nani ali record statements zako?
Muri.
Muhuri.
Yes sir.
Alikuelezea sababu ya kwa nini anarekodi statements zako?
Yeah, aliweza kunieleza.
Alikueleza nini?
Aliniambia nikiweza kumsaidia kwa uchunguzi wake wa kupotea kwa mtu ambaye anaitwa Brian Odhiambo.
Hizo statements ama statement yako ilirekodiwa kwa njia ipi?
Ilikuwa kama Muri ananiuliza maswali, mimi nikimjibu.
Anakuuliza maswali, wewe ukimjibu.
Yes sir.
Uliweza kusoma hiyo statement?
Hapana, sikuweza kusoma hiyo statement.
Uliweza kusomewa hiyo statement na Bwana Muhuri?
Hapana, hakuweza kunisomea.
Uliweza kuuliza Muhuri kama unaweza soma hiyo statement?
Yeah, niliweza kumuuliza lakini hakuweza kunisomea.
Hakuweza kukusomea.
Yeah.
Ilikuwa kama saa ngapi hivi ukiandika hizo statements?
Ilikuwa around saa 6 ya usiku.
Saa 6 ya usiku.
Yes sir.
Hali yako wewe kama Wabukala Ilikuwa vipi?
Ilikuwa hali ya kuchoka choka kwa sababu ya ile kazi ambayo nilikuwa nimefanya mchana yote.
Baada ya wewe kuandikiwa hiyo statement, nini kikatokea?
Baada ya hapo tuliweza kuchukuliwa na tukapelekwa pale Central Police Station.
Wewe kama Wabukala, nini kilitokea?
Mimi niliweza kuchukuliwa after kurecord statement nikapelekwa Central Police Station.
Ukapelekwa Central Police Station.
Yes sir.
Ulihisi aje kuhusiana na hayo?
Kudanganywa. Kwa sababu Muri hakuweza kuniambia kwamba mimi nimeweza kushikwa ama mimi ni mshukiwa kuhusiana na hiyo kesi.
Kesi ipi?
Hiyo ya kupotea kwa Brian Odhiambo. Na pia niliweza kufeel kama nimedhulumiwa kwa sababu hakuweza kuniambia haki zangu kama ya kuweza kumuita kwanza lawyer wangu ili niweze kurekodi hiyo statement yeye akiwa hapo.
Angekueleza hivyo ungefanya nini?
Angenieleza hivyo singeweza kurecord statement bila wakili wangu kuwa hapo.
Bila wakili wako kukuwa hapo. Kwa hivyo ulikaa Central Police Station kwa muda upi?
Siku moja.
Siku moja.
Yes sir.
Kwa hivyo ukatoka tarehe ngapi Central Police Station?
Tarehe 23rd January 2025.
Ulielezwa ni kwa nini umeachiliwa?
Hapana, sikuelezwa.
Na hapo awali ulikuwa umeelezwa kwa nini umepelekwa kule?
Sikuelezwa kitu chochote.
Bali na hiyo tarehe 22 Januari 2025, umehusishwa kwa uchunguzi yote mwingine na DCI ama polisi?
Yeah, on date 27th January 2025 tuliweza kuitwa huko kwa sababu ya ID parade.
Kwa sababu ya ID parade.
Yes sir.
Uliweza kuelezwa ni kwa nini hiyo ID parade ilikuwa inafanywa?
Niliweza kuelezwa.
Ulielezwa nini?
Ya kwamba kulikuwa na washahidi ambao waliweza kuona officers ambao walikuwa ambao waliweza kumshika Brian Odhiambo. So mimi pia nikawekwa kwa hiyo ID parade na sikuweza kutambuliwa mimi.
Haukuweza kutambuliwa.
Yes sir.
Afisa wenzako waliweza kutambuliwa?
Pia hawakuweza kutambuliwa.
Hiyo tarehe 18 Januari 2025, unaweza kumbuka ulikuwa umevalia kivipi?
Ya, naweza kumbuka.
Ulikuwa umevalia kivipi?
Sare ya kazi ambayo ni Woodland. Na hiyo siku sikuwa nimevaa kofia.
Haukuwa umevaa kofia.
Sikuwa nimevaa kofia.
Nikimalizia, kwa hiyo operation yenyu ya tarehe 18 Januari 2025, operation ilikuwa ya wapi?
Operation ilikuwa ya Vietnam.
Magari mangapi yalikuwa pale Vietnam?
Ilikuwa moja ya driver Chemirmir.
Ulikuwa umeelezea mahakama pia mulienda Old Main Gate. Magari mangapi yalikuwa pale Old Main Gate?
Ilikuwa moja ya driver Chemirmir pia.
Hiyo tarehe 18 Januari 2025, mara ya mwisho uliona Sudi wapi?
Ni pale sewage. Vile alikuja akatusalimia na akarejea kwa gari yake. Hiyo ndio mara ya mwisho nilimuona hiyo siku.
Hiyo ndio mara ya mwisho ulimuona hiyo siku.
Yes sir.
Na mara nyingine kumuona Sudi baada ya tarehe 18 Januari 2025?
Ilikuwa on date 22nd January 2025. Niliweza kumkuta huko kwa DCI. Na pia on date 27th January 2025 pale kwa identification parade.
Okay. Kwa wale suspects wa tisa ambao mliweza kuarrest pale Vietnam na kuwapeleka investigation office, kuna yeyote kwa wale tisa alikuwa miongoni mwa wale mlishika pale sewage area?
Hapana, hakuna.
Uliweza kuuliza ni kwa nini haukumuona hapo?
Sikuweza kuuliza.
Kwa nini?
Kwa sababu kulingana na sheria za kazi, hiyo ni kazi ya in charge ambaye anashughulika na mambo kama hizo za kuweza kuuliza maswali kadhaa.
Okay. That will be all, Your Honor.
Kuna shahidi amekuja hapa mahakamani ambaye alikuwa kati ya wale watu tisa ambao walikuwa wameshikwa. Ameeleza mahakama kwamba alikutana na gari ya Sudi sehemu inaitwa Summit. Je, ni kweli?
Si kweli.
Kwa nini unasema si kweli?
Kwa sababu Summit ni hoteli ambayo iko nje karibu na park, na pia hiyo siku Sudi hakuwa pale hivyo. Pale hivyo Sudi mara ya mwisho ambayo tulimwacha ilikuwa pale sewage area.
Mmoja wa maskari mwenzako ambaye anaitwa kwa jina la Gordon Lual ametoa ushahidi mbele ya hii mahakama akaeleza kwamba wakati nyinyi mlipokuwa mkifanya zoezi la kukamata yule mtu, Afande Wachira alienda kuongea na jamaa mmoja ambaye alikuwa akikata nyasi hiyo sehemu. Je, uliona mtu kama huyo?
Sikuweza kuona mtu yoyote.
Kwa hiyo wakati mkifanya hiyo arrest katika hilo zoezi hakukuwa na mtu mwingine yote mbali na maaskari?
Kulikuwa tu na au tu askari peke yao, lakini mtu kama mtu wa kukata nyasi mimi sikuweza kumuona.
Kuna shahidi ambaye alidai kwamba yeye alikuwa na zoezi la kukata nyasi wakati nyinyi mkimkamata Brian Odhiambo. Je, ni kweli?
Si kweli.
Je, wale washukiwa tisa walioshikwa walijeruhiwa kwa njia yoyote ile na nyinyi?
Hapana.
Ulikuja jua lini kwamba kuna mtu kwa jina la Brian Odhiambo amepotea?
Ilikuwa tu kulikuwa na siku ambayo tuliweza kuitwa kuenda pale ofisi zetu, ambayo siku kulikuwa na nini, maandamano. So na hiyo maandamano ilikuwa about mtu ambaye ameweza kupotea ambaye ni Brian Odhiambo. Hiyo ndo siku ambayo niliweza kuja kujua kuwa mtu ambaye anaitwa Brian Odhiambo alipotea.
Hii mahakama ilifanya zoezi la site visit, kutembelea sehemu ambayo inadaiwa kwamba Brian Odhiambo alikamatwa na maafisa wa KWS. Je, ulikuwa katika hiyo sehemu?
Sikuwa.
Kwa Nini haukuwa?
Kwa sababu ya amri ya mahakama ambayo ilisema tusiweze kuenda pale kwa scene. Na pia hiyo siku OCS aliweza kutuambia tusiweze kuenda pale kwa sababu ya security.
Ushahidi uliotolewa hapa mahakamani ni kwamba maafisa wa KWS walimkamata Brian Odhiambo nje ya park. Je, ni kweli?
Si kweli.
Kwa nini si kweli?
Kwa sababu sisi hatukushika Brian Odhiambo na pia suspect ambaye tulimshika hatukumshika nje ya park.
Huyo jamaa ambaye mlimshika alikuwa na kitu gani unique ambao unadai kwamba hakuwa Brian Odhiambo? Mbona yeye peke yake tu ndo unamkumbuka?
Kwa sababu niliweza kukaa na yeye kwa gari na nikaweza kumuona sana kwa nearly. So yeye si Brian Odhiambo.
Uliweza kumuuliza jina lake ama pengine namba yake ya kitambulisho?
Hapana, sikumuuliza.
Sasa ni kitu gani kinakufanya useme kwamba hakuwa Brian Odhiambo?
Kwa sababu suspect ambaye tulimshika na picha ambayo nimekuwa nikiziona za Brian Odhiambo hazifanani.
Wabukala, wewe uko dini gani?
Mkristo.
Kristo.
Yes sir.
So unajua tunaambiwa tuseme ukweli katika dini, si ndivyo?
Yes sir.
Nataka uhakikishie mahakama kwamba yule ambaye mlimkamata hiyo siku hakuwa Brian Odhiambo.
Hakuwa Brian Odhiambo.
No further questions.
Shughuli yako pale sewage tarehe 18 Januari 2025 ilikuwa ipi?
Security.
Nani alishika suspect? Nani aliarrest suspect?
Isaac Ochieng. Isaac Ochieng na Alexander Lorogui.
Wakifanya hiyo search ulikuwepo?
Ya, nilikuwa.
Hiyo search ilidhihirisha nini?
Alikuwa na gunia peke yake.
Alikuwa na nini?
Gunia.
Alikuwa na gunia peke yake.
Yes sir.
Kwa hizi roles ambazo umeweza kuelezea mahakama siku ya leo, kazi ya kuandika inventory ni miongoni mwa roles zako?
No sir.
Ulijuaje kwamba tarehe 18 Januari 2025 kuna operation?
Tuliweza kupigiwa simu na Gordon ambaye ni wa nini, alikuwa kwa base yetu, in charge wa base yetu, na kulikuwa na kazi ambayo Afande Wachira angeweza kuja kutuchukua, na Afande Wachira ndiye aliweza kupigia Gordon akamwambia kutakuwa na hiyo operation
Operation ilikuwa ya wapi?
ya Vietnam.
Bali na operation ya Vietnam, kulikuwa na operation nyingine ya hiyo siku?
Hapana.
Kuna yale ambayo umesema mahakamani siku ya leo na kuna ile statement ambayo uliandikishwa tarehe 22 Januari 2025.
Rudia.
Hiyo statement ambayo uliandikishwa Januari tarehe 22 Januari 2025. Nani alikuandikisha hiyo statement?
Muri.
Aliandikisha kwa njia ipi?
Alikuwa ananiuliza maswali nikijibu.
Uliweza kusoma hiyo Statement?
Hapana, sikusoma.
Uliweza kusomewa hiyo statement na Muhuri?
Sikusomewa.
Uliweza kuuliza Muhuri akusomee hiyo statement?
Nilimuuliza lakini hakunisomea.
Lakini hakukusomea.
Yes sir.
Hiyo statement ya tarehe 22 Januari 2025 ambayo iliandikwa na Muhuri, umeiona mara ya kwanza lini?
Hapa leo kotini hapa.
Kati ya hiyo statement iliandikishwa na Muhuri tarehe 22 Januari 2025 na yale umeelezea mahakama siku ya leo, ungependa mahakama iweke uzito kwa statement ipi?
Yale ambayo nimeyasema leo.
Umeelezwa hapa kwamba yule mtu ambaye mlishika ambaye anasemekana ni Brian Odhiambo, nambari lake la simu lilikuwa karibu na yako. Wakati wa search uliweza kupata simu?
Hakuwa na simu.
Huyu afisa wa Safaricom aliweza kupata idhini yako kabla atumie nambari lako la simu kwa uchunguzi?
Hakupata.
Kwa hivyo haukumpatia?
Sikumpatia.
Ni wakati upi ambapo details za suspect ambaye ameshikwa zinachukuliwa?
After kuwa arrested na akapelekwa pale investigation office ndio details zake zinachukuliwa.
Kulingana na zile roles ambazo umepea koti, wewe ulihusika kwa kuchukua details za suspect?
Hapana, sikuhusika.
Kuchukua details za suspect pale investigation office ni kazi yako?
Sio kazi yangu.
Umeulizwa kama umeweza kufile kesi ya kudhulumiwa kwa haki yako ya kwa your rights to privacy. Ukaeleza mahakama bado. Je, uko na do you intend to file one?
Yes, I'm intending to file one.
We're just wondering what we are
Your Honor, that's all for the witness. We can
You were present when the search was conducted on this suspect.
Sikuenda kwa site. Sikuenda kwa site.
Nimeuliza hivi, ulikuwa wakati search ilikuwa conducted on this suspect?
Hapana, sikuwa.
You told us a search was conducted on the suspect you arrested.
Yeah, nilikuwa.
Ulikuwa?
Yeah.
Tell us whether the suspect had a phone.
Hakuwa na simu.
You also said that you were conducting a joint operation.
Yeah.
How many groups were you
We were
on that particular day within Nakuru National Park? How many operations were there?
Ile ya Vietnam and then pale kwa sewage.
Sijakuuliza ni wapi.
Yeah.
Nimekuuliza ni operations ngapi zilikuwa kwa hiyo siku.
Two.
By how many groups?
One group.
There was one group doing the operation.
Yeah.
Maybe Mr. Wabukala, could you be aware of any other arrest that was done at sewage area other than the one that you were in?
No, sir.
Because what we want is the truth, right?
Yes, sir. Yes, sir.
You've heard the entirety of this case, and it says on 18 January 2025 at 11 a.m. at sewage area, a suspect was arrested, and there was evidence as well that there were people who identified the suspect, including the relatives of that particular suspect.
Yeah.
Are we together?
Yeah.
And the arrest was done by uniformed KWS officers. Are we together?
Yes, sir. Yes, sir.
Could it have been a different operation other than this particular one?
Yes, sir. Yes, sir.
It was different.
Yes, sir.
By which group?
Siwezi jua, Your Honor.
Yes?
Siwezi jua, Your Honor.
And this, as I conclude, what makes you believe that the suspect you arrested is not the same person said to have been arrested at 11 a.m. on the same date by KWS officers named Brian Odhiambo?
Picha, Your Honor.
Na tunataka ukweli, Bwana Wabukala.
Yes, sir.
I'm moving away from that. We go to Vietnam, where there were suspects who had been arrested. You say they boarded the motor vehicle driven by Chemirmir, right?
Yes, sir.
How many were they?
Two kwa gari and then seven kwa boti.
I want us to go to the old main gates.
Yeah.
You say there were a total of 9 suspects.
Yes, sir.
Yes?
Yes, sir.
How many officers boarded the motor vehicle from old main gate to the investigation office?
Around 5.
Making a total of?
14.
14.
Yes, sir.
We saw the vehicle. It's an open vehicle.
Yes, sir.
How are you able to restrain, in the firm belief of what you told us earlier, that the only suspect you arrested without commotion was The suspect you left at Vietnam. All these others were so hard to contain. How did you five officers contain these nine in an open motor vehicle? You say they were not tied, they were not handcuffed. How were you able to contain them?
Officers walikuwa kando na kando and then hao walikuwa wamekaa chini, suspects walikuwa wamekaa chini kwa gari.
And the officers?
Officers walikuwa kando ya gari, kando kando ya gari. Yes, sir.
Sawa sawa. That's what you said. Okay, thank you very much, Mr. Kalisto. Re-exam? Proceed.
Wabukala,
Yes, sir.
Elezea mahakama au struggle kama
Law and enforcement in the park.
Ongea kwa sauti.
Law and enforcement in the park.
Law
And enforcement in the park. Security. And then arresting.
And arresting.
Yes, sir.